Asante sana kwa kuendelea kuichagua Central ya Clouds TV na asante kwa kuungana na sisi. Bado tunaendelea, lakini zaidi tumshukuru Asia Matona kwa kutupitisha pale kwenye rada. Tumepata vyema chakula cha kihabari na kuweza kufahamu mengi ambayo yameendelea hapa Tanzania, lakini na kote ulimwenguni. Viwanjani pia tumeweza kujua yaliyojiri huko. Farani, jana mambo yalikuwa mambo, lakini watu wakawa wanasema mbona kila siku Yanga kama wanafuatisha goli moja.
Wewe hujaridhishwa na goli moja.
Mimi binafsi mimi naamini ni ushindi.
Wewe si Yanga, wewe ni Yanga. Umeridhishwa uridhishwa?
Mimi naamini ni ushindi wameshinda.
Unaridhishwa. Basi wenzako wanalalamika, yani goli moja ile hawaridhishwi nalo. Lakini kikubwa zaidi ni timu inapata matokeo. Kinachokuja kulaumiwa ni kwamba ni ile standard. Unajua wazungu kuna kitu wanasema being a prisoner of your own history, unakuwa mfungwa wa historia yako.
Historia yako.
Yani pia ukubwa una gharama za kulipa. Yani kila kitu kina price that you have to pay.
Sure.
Kwa Yanga ni wahanga wa standard walioitengeneza, ubora wao, utimilifu wao. Kwa hiyo watu wanachowahukumu nacho ni kwamba sikizeni, pamoja kwamba mmeshinda, lakini last season mlikuwa mnashinda na good football, ni bonus. Sasa ile bonus hatuipati, yani mshahara ndio mnalipa, lakini ile bonus yetu hatupati, ndio watu wanaililia ile bonus.
Ambao tumeizoea.
Kwa hiyo ni sahihi kuwa na mitazamo, lakini wote wale nafikiri wanajenga nyumba moja. Kinachobaki ni kurejea kwenye drawing board kwamba kipi ambacho hakiko sawa. Wasiwasi ni kwamba unashinda moja, unashinda moja, unashinda kwa kustruggle, siku mtu atasawazisha hilo goli. Je, itakuwaje? So umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo hoja wanazo, na hata timu kubwa Real Madrid wanafanya vizuri, wana mechi 40 hawajapoteza Spain, lakini watu wanalaumu kwamba tunashinda ndio kila tuchezi vizuri, which is normal, umeelewa eh? Hata leo tupo na mkurugenzi mtendaji.
Tutaenda kuyajua yote hayo.
Hata yeye pia anaweza akawa na uzoefu kwamba mtu anaweza kaenda pale labda yani katokea tu kitu cha bahati mbaya, kasema bana huduma zao sio nzuri. Lakini ile ni bahati mbaya, we all make mistakes.
Oh yeah?
Umeelewa? Kwa mfano, au mtu akaja Clouds hapa, Clouds, huduma zao sio nzuri, lakini imetokea kwako labda bahati mbaya. Kwa hiyo ndo kama ambavyo Yanga ni taasisi kama taasisi zingine tu. It's okay to make mistakes.
Sawa. All right. Karibu sana.
Mimi nashukuru nimekaribia, nipitishe sasa kwenye tochi.
Karibu tena maana ulikuwa kwenye tochi. Sawa, kwenye tochi leo tunaenda kuiwasha kabisa.
Washa tochi ziza, maana tupo gizani hapa.
Na tochi ya leo ni package ya lifestyle, ambapo Makachero wa Taifa tunazungumza namna ambavyo mtindo wa maisha unavyoweza kuwa na faida na hatari kwa maisha yetu. Kwa namna gani lifestyle inaweza kuwa hatari kwa maisha yako? Ni package ya mtindo gani wa maisha hatari zaidi kwa maisha yako? Kula, kunywa, kulala au kufanya kazi kupitiliza. Hii ndio package ya lifestyle ya Makachero wa Taifa, kolabo yetu na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani ya Ocean Road, Dr. Julius Mwaiselage, ambaye tuko naye hapa tayari, kafika kitivoni mapema sana. Karibu sana dokta.
Nakushukuru sana, asante sana.
Naomba makofi ya dokta tafadhali. Kiukweli mnastahili makofi sana. Miayo, asante.
Asanteni sana, nashukuru.
Yamekuwa makofi mengi.
Yamekuwa makofi lakini wanastahili kwa sababu kiukweli kwa sisi ambao tumekuwa tunafuatilia pengine kupitia watu wetu wa karibu kuhusiana na huduma ambazo mnazitoa Ocean Road, tumekuwa tunaona namna gani ambavyo mnaendelea kufanya kazi yenu kwa uweledi, lakini zaidi kuendelea kuwaelimisha Watanzania walio wengi sana kufahamu zaidi kuhusiana na saratani ambazo mbalimbali wamekuwa wanazipata.
Okay.
Karibu sana dokta, ni vyema sisi tumefurahi kuungana pamoja na wewe leo.
Nakushukuru sana Aziza. Asante sana, nashukuru.
Habari za Ocean Road?
Ocean Road tunaendelea vizuri, tunashukuru, tuko salama. Na kama unavyojua taasisi yetu inahusika sana na magonjwa ya saratani. Kwa hiyo tulianzishwa mwaka 96 kwa sheria ya Bunge, na katika hiyo sheria kazi ambazo tumepangiwa kuzifanya au majukumu tuliyopangwa kuyafanya ni zaidi katika huduma za saratani, kusimamia hospitali ambayo ndio tunayo pale, lakini pia huduma za wagonjwa wa ndani na nje, lakini pia tunatoa huduma za elimu kwa wananchi, mambo ya utafiti, lakini pia mafunzo Lakini pia kutoa ushauri kwa wadau mbalimbali kuhusu masuala ya saratani. Lakini kazi nyingine yote ambayo tunatakiwa kufanya tunazifanya, ambazo kutokana na miongozo mbalimbali ya serikali au majukumu yanayotokea ya serikali basi tunazifanya, lakini kubwa ni huduma za saratani ambazo tunakuwa tunazitoa.
Mkurugenzi, huku mtaani kila mmoja ana namna yake ambavyo anaipokea akisikia kuhusiana na saratani, ana namna yake yani ambavyo ana maoni yake ya tofauti, ana uelewa wake, ana mapokeo yake ya tofauti. Kwa nini unadhani watu wanajenga sana hofu wakisikia kuhusiana na saratani?
Labda nianze kuelezea kuhusu saratani ni nini, and then tutakuja kuelezea kwa nini pia na mtazamo wa wananchi ya wadau mbalimbali. Saratani ni ugonjwa ambao unahusiana na chembe chembe hai kwenye mwili wa binadamu, lakini pia hata wanyama wanapata, tunasema ni cells. Sasa chembe chembe hizi kawaida zinakuwa zinagawanyika na zinakuwa, lakini kutokana na muundo ulivyo katika mwili zinakuwa zinajigawanya mpaka zinafikia ukomo, zinaacha. Hiyo ni kawaida. Lakini sasa saratani ikitokea, masha zile chembe chembe zinajigawanya, zinaongezeka bila kukoma. Kwa hiyo zikikoma, zisipokoma zinaendelea kukua, ndio inakuja kusababisha kitu kinaitwa saratani, ambao kwa kawaida inakuwa ni uvimbe katika sehemu mbalimbali ya mwili. Lakini ukiwa na saratani ya damu, kunakuwa chembe chembe zinakuwa nyingi, ziko kwenye damu, lakini hazina uvimbe. Kwa ndio maana wengi wanaona saratani inaendana na uvimbe, kwa sababu ni chembe chembe zimekuwa kupita inavyotakiwa zisimame, hazijasimama, zimeendelea mpaka kusababisha uvimbe. Na inaweza ikatokea kwenye sehemu yoyote ya mwili wa binadamu, kuanzia kichwani mpaka kwenye kidole inaweza ikatokea saratani. Lakini pia kwa mtu yoyote, mwanamke, mwanaume, awe ni mtoto awe ni mtu mzima, yoyote anaweza kupata saratani kutokana na eneo fulani linaweza likaathirika. Lakini pia kuna baadhi ya saratani ni zaidi kwa wanawake, zaidi ya wanaume, zingine ni zaidi kwa watoto kuliko watu wazima. Kwa hiyo saratani inaweza ikatokea kwa mtu yoyote, jinsia yoyote na umri wowote katika na eneo lolote la mwili. Lakini sehemu ambazo zinatokea saratani ni zile ambazo tunasema zina chembe chembe zinazojigawanya kwa mara kwa mara. Kuna baadhi ya maeneo chembe chembe hazigawanyi mara kwa mara. Toka ulivyozaliwa chembe chembe zinabakia vile vile, sana sana zinaongezeka ukubwa wake. Sasa hizo saa nyingine kupata saratani inakuwa ni ngumu kidogo. Sasa hizo kutokea inaweza kutokea, lakini ni ngumu. Lakini eneo lile ambalo chembe chembe zinagawanya mara kwa mara ni rahisi kupata saratani.
Ndio. Sasa daktari, sisi people for alhamdulillah, yani sisi tupo tu, mtu anasikia kwamba bana, saratani inatibika, wahi mapema, ufanye uchunguzi, utibiwe. Mwingine anakaa yupo ameshtukia tu, aye bana, upo stage ya tatu, baba hapa sasa haitibiki tena. Hivi tunajuaje kama tuna saratani na procedure zikoje sasa?
Kama nilivyosema mwanzoni. Okay. Kwa hiyo saratani kama nilivyosema ni chembe chembe zinakuja zinakuwa bila mpangilio katika eneo lote la mwili wa binadamu. Lakini inakuwa na visababishi vyake ambavyo vimesababisha mpaka saratani iweze kutokea. Na mara nyingi toka upate kisababishi kile mpaka saratani ije itokee inachukua zaidi, inakuwa muda mrefu, saa miaka 15 mpaka miaka 20. Na ndio maana tunakuwa kama ulivyosema, tunakuwa tuna advocate, tunahamasisha watu waweze kuchunguza mapema ili hata kama saratani unaigundua katika hatua bado inaendelea kukua. Sasa kwenye visababishi viko vya aina mbalimbali. Kuna visababishi vya kama aina kubwa tano. Kuna ambavyo hauwezi kubadilisha kabisa hivyo visababishi. Kwa mfano, cha kwanza ni umri. Jinsi umri unavyozidi kuwa mkubwa na uwezekano wa kupata saratani unaongezeka. Kwa sababu ulipata visababishi labda una miaka 30, ukifika miaka 60, 50 unakuja saratani inaanza kutokea.
50, 60
Umri ni mojawapo ya kisababishi.
ya ndio
Ya pili ni jinsia. Kuna baadhi ya saratani zinapata sana wanawake kuliko wanaume kutokana na maumbile, kutokana na vichocheo. Kwa hiyo ya pili. Ya tatu ni familia pia. Kwa kuna baadhi ya familia zina uwezekano wa kupata saratani zaidi kuliko wengine, na kwa sababu saratani ni ugonjwa ambao unahusiana zaidi na seli, lakini pia na tunasema na DNA ya genetics pia, ya genetics actually.
seli, mambo ya genetics,
Kwa hiyo saa nyingine ina run kwenye family. Kwa kuna baadhi ya saratani zina run kwenye family. Kwa mfano saratani ya Matiti, saratani ya utumbo mpana, saratani ya tezi dume pamoja na saratani ya mayai.
familia,
Kwa hiyo hizo zinarani kwenye familia, ndio maana tunasema kwamba kama ukiona kuna kwenye familia yenu kuna mtu amepata saratani za aina hiyo, ni muhimu ukaanza kucheki mapema. Ndio tutakuja kuhusu umri wa kucheki, kwa sababu saratani zinatokea katika umri mbalimbali kama nilivyosema, kuna za watoto na kuna za watu wazima. Kwa kutokana na maeneo ya duniani, kuna baadhi ya saratani ni common sana kwenye nchi za Ulaya, kuna zingine ziko common sana kwenye nchi za kwetu. Kwa kutokana na ule takwimu za idadi ya saratani ambazo tulikuwa nazo, ndio maana tunashauri aina saratani fulani inabidi kuanza kupima mapema. Kwa mfano kwa huku Tanzania, saratani ambayo inaongoza ni saratani ya mlango wa kizazi ambayo inatokea kwa wanawake. Na ndio maana tunashauri wanawake wawe na utaratibu wa kupima afya zao mapema ili uweze kugundua mapema. Lakini hata akienda hospitali atapima hiyo saratani ya mlango wa kizazi, atapimwa matiti, anaweza kupimwa utumbo mpana, kwa anaweza kupimwa saratani za aina mbalimbali. Ndio maana ya pili ndio ina saratani ya matiti. Ya tatu ni saratani ya kwenye njia ya chakula, tunasema esophagus, njia ukishakula chakula baada ya kinywani, kolomeo, kuna njia kabla kufika tumboni. Ndio hiyo inaongoza, ni saratani ya tatu kwa kuongoza hapa nchini, ambayo inasababishwa na vitu mbalimbali, lakini mojawapo tunasema ni zile nafaka zisipotunzwa vizuri, kuna zile sumu inayotokea na sumu kuvu kama mnaifahamu, kwa hiyo inasababisha hiyo. Ya nne ndo saratani ya tezi dume ambayo ndo sasa hivi imekuwa kubwa, tezi dume kwa wanaume peke yake. Ya tano ni saratani za kichwani na shingoni. Kwa kichwani na shingoni kuna saratani za aina nyingi sana zinatokeza. Kwa hiyo tunazunganisha pamoja kama saratani za kichwani na shingoni ambazo nyingi ya hizi zinasababishwa na pombe pamoja na matumizi ya tumbaku, ambapo pia inaenda pamoja saratani ya kwenye njia ya hewa ambayo kwenye mapafu. Ya sita ni saratani ya utumbo mpana ambayo nimeisema hiyo sasa ndio inaongezeka, lakini pia inasababishwa na mambo ya vyakula, lakini pia inaenda kwenye familia pia pamoja na mambo ya unene inasababishwa na hiyo. Ya saba ni saratani ya ngozi. Ya tisa ni saratani ya damu. Ya 10 ni saratani ya saba ni saratani ya damu. Ya nane ni saratani ya matezi. Kuna matezi yanaathirika pia. Tunakuja ya ngozi pia kuna ndugu zetu na albino, au ni saratani ya macho ambao wenzetu hasa kwenye wanapata saratani ya macho pia pamoja na watoto. Kwa hiyo saratani inapotokea kwa muda mrefu, ndio maana tunashauri mtu aweze kujichunguza saratani, na kwa sababu ukiangalia umri wa wastani wa kupata saratani nchini kwetu ni miaka 45. Kwa hiyo ni muhimu mtu kwa mwanamke, kwa mfano saratani ya mlango kizazi kuanzia miaka 30 anaweza kujichunguza. Lakini tunashauri mtu yeyote awe na utaratibu kila mwaka mara moja uweze kwenda hospitalini kwa ajili ya kujichunguza afya yako. Hata kama sio umri wa kupata saratani, lakini utakuchunguza kama kuna chochote utaweza kutibiwa mapema uweze kugundulika. Nakumbuka kina kipindi ilikuwa kuna kwamba siku ya birthday yako kwa mfano ndio unaletewa maua, unaletewa keki. Basi ni siku hata siku moja kabla au siku moja baada ya birthday, nenda hospitalini ukajichunguze afya yako, ili kama kuna saratani itakuwa inaanza aidha kwenye hatua za awali au hata kama hauna basi utaambiwa vizuri uweze kupewa ushauri jinsi gani ya kuendelea kukaa vizuri. Kwa kubwa kama nilivyosema, ni muhimu kuchunguza ili kigundulika mapema inatibika na kuweza kupona. Ndio hilo swali lako ambalo uliuliza mara ya kwanza kwamba mbona saa nyingine wagonjwa wanajua kama wakipata saratani anafariki, wana wasiwasi, lakini hapana. Saratani ukigundua mapema unaweza kutibiwa na kuweza kupona na ikaisha kabisa, ukaendelea kuishi maisha yako kama kawaida. Lakini muhimu ugundulike mapema na usimamie matibabu ambayo umepangiwa ili uweze kwenda. Maana ndio maana mara nyingi unasikia kwamba anapambana na saratani, kwa sababu saratani kweli matibabu yake yanachukua muda mrefu. Lazima upambane nayo kisaikolojia, lakini pambana nayo pia kupitia tiba ambazo tunazitoa, kwa sababu tiba zake inaweza kuwa miezi 3 mpaka miezi 6 mpaka uweze kumaliza. Kwa lazima upambane nayo uweze kuishi. Ndio maana mgonjwa wa saratani anaweza asipambane peke yake tu, pamoja na familia. Wote wanabidi waweze kuwa naye ili katika mapambano yote yanavyoenda na tiba mpaka aweze kumaliza. Yeah.
Na mzee wangu, mimi binafsi yangu labda ngoja nataka nifahamu. Sasa pale Ocean Road ambapo ndo Cancer Institute, mimi na labda mtu anataka kwenda akapime pale, utaratibu ukoje pale?
Ndio. Okay. Okay.
Na je, ipo hapa tu Dar es Salaam ama mna matawi nchi nzima? Mtu akitaka kupima wa Kigoma mpaka aje Dar, mchakato ukoje?
Okay. Uchunguzi wa saratani unafanyika kwenye hospitali kuanzia ngazi ya msingi, Ngazi ya wilaya, ina msingi na maisha dispensary au zahanati, kituo cha afya, unaweza kuna hospitali ya mikoa, unaweza kuna hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, hospitali za kanda na mpaka unakuja taifa pamoja na hizi za kwetu ambazo ni specialized hospital. Kwa hiyo unaweza kupima zote saratani. So lazima uje mpaka Ocean Road. Lakini kwa mfano hospitali yoyote unaweza kufanya uchunguzi.
Hospitali yoyote.
Kama unasema hospitali za uchunguzi wa saratani kwa ajili ya kina mama, ya mlango wa kizazi na matiti, kuna vituo zaidi ya 1000 nchini. Unaweza akaenda pale akachunguzwa, kama ana tatizo anaambiwa, au anaweza akapewa rufaa. Kwa sasa hivi sio lazima mgonjwa asafiri toka mkoani aje mpaka Ocean Road. Anaweza akachunguzwa kule, akafanyiwa uchunguzi, akagundulika, akaletwa Ocean Road. Na ndio maana kikubwa tunamshukuru sana Rais wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia sasa hivi hospitali zote za mikoa zina mashine za CT scan ambapo unaweza kuchunguza saratani kugundulika. Lakini kuanzia hospitali za wilaya kushuka chini wana mashine za ultrasound na vipimo vingine vya maabara, vyote vinafanyika na x-ray, ambazo zote hizo ni baadhi ya vipimo ambazo unafanya kwa ajili ya kuchunguza kama una saratani. Kwa hiyo sio lazima uje mpaka Ocean Road, unaweza kufanya ukiwa Kigoma, Kigoma hospitali ya Maweni wana mashine ya CT scan, wana madaktari bingwa pale.
Ocean Road.
Kwa mtu anaweza kaenda pale akachunguzwa akapewa rufaa. Lakini pia ukienda hata kwenye vituo vya afya kwa mkoa Tanzania nzima unaweza kuchunguza saratani sehemu yoyote. Lakini kwa mfano ukija pale Ocean Road kama unataka kuja kuchunguza saratani unaweza pia ukaja, kuna dodoso unaulizwa maswali. Hapo ni mzima kabisa, una tatizo lolote. Kuna dodoso unaweza kaulizwa maswali kuweza kujua baadhi ya saratani au dalili kama zote unazo. Baada hapo utaangalia umri gani uliokuwa nao na jinsia yako, basi utafanyiwa vipimo kuweza kuchunguza na kupa majibu kama una saratani au hauna. Kwa hiyo yote inawezekana, ndio maana tunatoa rai kwa wananchi waweze kuwa wanachunguza afya zao hata mara moja kwa mwaka, ili hata saratani igundulike kwenye hatua za awali, tunaweza tukamtibu vizuri na kuweza kupona kabisa.
Kama kuna mtu amekuwa akisikia kuhusiana na saratani anashtuka sana sana sana, na unakuta kwa mfano labda kwenye familia kuna mgonjwa ambaye ametokea na saratani. Vipi hawa watu ambao wanakuwa wanamzunguka, ambao wao ndio watu ambao wanapaswa kumpa huduma au tuseme au kumwangalia zaidi, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia inapogundulika kwenye familia kuna mgonjwa ambaye ana saratani?
Ni kweli kama nilivyosema, mgonjwa wa saratani mara nyingi ni ugonjwa wa familia, ni ugonjwa wa ukoo. Yaani tofauti na malaria. Nikiumwa mimi malaria leo nitaenda mwenyewe hospitali, nitatibiwa, nitarudi nyumbani, nitalala. Lakini saratani, kwa sababu nilivyosema kuanzia hii safari ya mgonjwa toka akigundulika kwenda mbele, na mfano mzuri ni Babu wa Kitaa, nafikiri mmeweza kusikia jinsi alivyokwenda na safari yake. Kwa hiyo lazima familia inakuwa inashiriki sana katika mchakato wote huu. Na ndio maana sisi pale tuna kitengo maalum, tuna kitengo cha palliative care, na hospitali nyingi wanazo, ambazo hizi zinasaidia kutoa ushauri na saa kwa mgonjwa na familia, ili wamsaidie mgonjwa aweze kubaki kwenye njia ya tiba sahihi. Kwa sababu ukimwacha hivyo pia kunakuwa na imani potofu pia ziko mtaani, ziko maeneo mbalimbali. Anaweza akapotoshwa na taarifa mbalimbali, aidha kwenye mitandao au kwenye mtaani kwamba usitumie tiba hiyo, ukitumia tu hiyo ndio inakuwa. Ukitumia nenda kwa mganga fulani. Kwa hiyo lazima na familia tuwape ushauri ili imsaidie huyu mgonjwa aweze kusimama kwenye tiba na kwenda mbele. Kwa sababu pia kuna wakati mgonjwa anaweza kata tamaa kutokana na tiba. Tiba anavyoanza nayo mara nyingi inakuwa ni very strong, na makuta mgonjwa hapo alikuja hali yake ilikuwa dhoofu na tiba zetu ni strong, lakini tunataka lazima aanze nazo ili imsaidie. Kwa pale ni kipindi ambacho mgonjwa lazima asaidiwe na familia kwenye mambo ya chakula, lakini pia na saikolojia, ili hakikishe kwamba na wewe utapona, kwa sababu wengine wanaweza kuwa wanakata tamaa kutokana na anavyojiona pale, kwa sababu ukishaanza tiba pia kuna wakati ni kama nataka kukupeleka chini, kwa sababu ni very strong, inaua chembe chembe za saratani, lakini pia baadhi ya chembe chembe zako zinaathirika. Ndio maana unakuta wengine nywele zinanyonyoka. Kwa sababu zile dawa zinavyoua chembe chembe za saratani, lakini pia na chembe chembe zako zingine zinaathirika. Kwa lazima utajisikia vibaya, utasikia kichefuchefu, utakuwa huna hamu ya kula, lakini jinsi unavyozidi kwenda unaweza kupata nafuu na kuendelea kuwa. Kwa hiyo ni muhimu katika kipindi hicho lazima familia iwe na mgonjwa, lakini pia na sisi hospitalini tunakuwa na mgonjwa na ndugu zake kwa ajili ya kuwashauri jinsi gani ya kumhudumia mgonjwa ili aendelee kustick kwenye tiba. Tunajua kuna mambo ya waganga kienyeji, kuna hizi tiba mbadala kwenye maombi pia unaweza kusema bana, acha nenda kwenye maombi.
Robo
Kwa hiyo sisi tunasema usiache hizo, ni imani, lakini huku njoo uendelee na tiba zetu na ambazo zimeshafanyiwa utafiti na zinajulikana, zinaweza kutibu na kuweza kupona vizuri.
huku tuzingatie. Ndio. Sasa sawa, hapo hapo mzee wangu. Sasa mfano sasa hivi kuna kitu ni msamiati maarufu sana, mtindo wa maisha, mtindo wa maisha, mtindo wa maisha.
Kuna uhusiano wote kati ya saratani na mtindo wa maisha? Labda kwa bana, kuna tabia fulani hizi hatarishi zinaweza zikasababisha saratani, labda tupitishe hapo kidogo.
Mtindo wa maisha ni kifupi cha kueleza jinsi watu tunavyoishi maisha yetu. Na ukiangalia miaka ya nyuma, miaka 20, 25 iliyopita, saratani ambayo tulikuwa tunazipata sisi Tanzania ni saratani ambazo zilikuwa zinaambatana na mara nyingi na maambukizi kutokana na maisha yetu. Maambukizi inasababisha saratani zitokee. Lakini ukiangalia nchi za Ulaya, saratani zilikuwa tunazipata ni saratani zinahusiana na mfumo wao wa maisha. Sasa mfumo wa maisha ni nini? Mfumo wa maisha ni jinsi tunavyoishi. Na wote ni mashahidi kwamba mfumo wa maisha unahusiana na chakula, mfumo wa maisha unahusiana na mazoezi tunayofanya, mfumo wa maisha unaendana na matumizi ya pombe na sigara. Kwa jinsi kiujumla tunavyokuwa tunaishi. Miaka ya nyuma ukiwa Dar es Salaam au hata kijijini kwa mfano, mtu akitaka kwenda kituoni au kwenda shambani alikuwa anatembea, anaweza akatembea hata kilomita 2 kwenda shambani. Kwa hiyo yote ilikuwa inamsaidia awe na mwili ambao uko strong na healthy na afya. Lakini sasa hivi anataka kwenda shambani kilomita 3, anachukua boda boda, si anapiga simu boda boda, anaenda. Kwa kuna hata mjini ndio hivyo hivyo. Unataka kwenda kununua gazeti hata hapa barabara ya pili tu, baada ya kwenda kununua gazeti utapiga simu gazeti liletwe, utamtuma boda boda au mwenyewe utachukua gari utaendesha, utaenda mtaani unanunua gazeti unarudi. Kwa mtindo wa maisha umechangia baadhi ya saratani ambazo zilikuwa hazitokei nchini kwetu zinaanza kutokea. Kwa sababu hiyo inasababisha kwanza unene kupita kiasi, ambao unene kupita kiasi ni kisababishi kimojawapo cha saratani. Ya pili, matumizi sana ya pombe na tumbako ambapo pia inaathiri sana kwenye upande wa saratani. Lakini ya tatu ni kutokufanya mazoezi pia, kama nilivyosema mwanzoni. Ukiacha matumizi, unaweza kuwa unakula chakula sio kizuri sana, ukifanya mazoezi itakusaidia ubakie healthy na mwili wako vizuri. Lakini ufanye mazoezi, yote hiyo pia ndio hiyo tabia bwete. Umekaa tu unaangalia remote, yote inachangia kupata. Lakini ingine kuna mtindo wa maisha, kuna baadhi ya saratani ambazo tulikuwa tuzipate zinatokea. Kwa mfano wenzetu wa kina mama, wanawake. Zamani mama zetu walikuwa wanazaa watoto 6, 7. Siku hizi wanawake wanazaa mtoto mmoja, akisita na wawili. Hanyonyeshi. Si ndio? Kwa hiyo yote hiyo inamsababisha baadhi ya saratani ambazo zingeepukika kutokana na hiyo kuwa na watoto wengi na kunyonyesha zinaanza kujitokeza. Kwa hiyo yote hiyo ni ndio sema ni mtindo wa maisha ambao unaambatana na visababishi mbalimbali. Kwa hiyo yote hiyo ndio inachangia baadhi ya saratani ambazo zilikuwa zinapatikana nchi za Ulaya, Marekani, zinaanza kuja kwa sababu ya yes, ndio hizo.
Huku tunazo, tunakuwa na saratani za kitajiri kabisa na ziza ili
Yeah.
Nilijua tu hilo swala daktari utalikuja sawa.
swala watoto. Lakini mzee, nafikiri kabla hatujamaliza, mimi labda ni daktari, ni mzee wangu lakini ni daktari, labda tu lazima tu nikuulize.